Penzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu. Moyo wangu mtembea na yule na yule ndo nampendaga, macho yangu mtazame yule, tazame yule, namwamini sana. Oh, baby, sitaki tutazame nyuma tena.
Hebu subiri, unaimba nini kwanza?
Bwana, acha masiara sasa, unisikilize bwana.
Masiara nakwambia kweli. Nini nikusikilize? Unafanya nini kwani hapo? Wewe unajua unaimba hapo? Ha? Hivi nakwambia unajua kuimba nani? Okay, naweza nikakuelewa.
Baby, sitaki kutazama nyuma tena, maumivu nilishayaona, wengi walinipotezea muda, hakuna nilichokipata. Kuna muda.
Ha. Ujue nachoshwa na hizo nyimbo zako ujue. Eh? Yaani hao ambao umezunguka huko wamekwambia unajua kuimba, basi wamekupiga za uso. Kuimba hujui, sauti huna. Yaani nikupe tu kweli. Sauti unatoka kama jibeberu, si nataka kumpanda nani huko? Ha? Kwanza vipi kuhusu simu yangu? Nimekwambia simu yangu mbovu. Kama unavyojua kazi zangu za mtandaoni. Nifanye mtandaoni nipate pesa. Leo siku ya ngapi? Ya 4. Kaa kimya. Sasa sikia, ukiwa na simu utanifuata geto. Yaani hakikisha simu full box ipo, njoo nayo geto. Nitakusikiliza hizo nyimbo zako. Mimi siwezi kukaa na yeye, simu yangu mbovu, kazi haziendi.
Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe.
Oa vipi hapo?
Kwa nini umeniblock?
Wewe umefuata nini hapa?
Nakuuliza kwa nini umeniblock?
Mimi na wewe tushamalizana.
Umalizana na nani?
Mimi na wewe tushamalizana kitambo. Alafu kwanza huna chochote, huna vitu, huna udambwi udambwi. Mimi nilijua mwanamke ana mafundi yake, ana ufundi wake kitandani, kumbe shombo tu.
Kwa hiyo leo ndo unakuja kujua kwamba mimi sina sifa unazozihitaji wewe, si ndio?
Yaani sio leo, tangia mwanzo yani. Nilikuwa tu kama takataka tu. Ila kwa vile nilikuwa na shida zangu.
Kwa nini nipishe niingie ndani? Nimesikia nipishe niingie ndani.
Tulia, unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi? Wewe kuku zamu yako ishaisha, acha mimi nile bati. Unataka kwenda wapi? Ufuate nini?
Nipishe ni maana huyu mara yako alikopo ndani na kufanya wewe mimi unijibu maneno yako ya
Mimi nimeshakublock. Una kitu, una shughuli. Wewe vipi? Wewe unajua alikuwa ndani nani au unataka kupita tu? Hebu pita hivi sawa?
Zungu, mambo.
Haina ya salamu. Unataka nini?
Zungu, mimi nimekufuata ili tuondoe tofauti zetu.
Kwa lipi jema ulofanya kwangu?
Mbona sasa unanijibu kiukali?
Hivi unajua umenisababisha nini katika maisha yangu? Unajua yule mwanamke alinitoa wapi mimi? Kipindi wewe unanifanyia yale yote, ulitaka mimi nidhalilike. Nikakubali kuuza vitu vyangu ili mradi kutatua tatizo lako. Lakini ukuona haina maana. Yule mwanamke alinikuta mimi mtaani sina pa kwenda.
Akanichukua akakubali na madhaifu yangu yote. Ukaanzisha wivu wako, unasababia mpaka leo mimi nateseka moyoni mwangu. Nataka leo tena nije nikuelewe. Walipi labda?
Lakini Zungu, una uhakika gani kama yule mwanamke anakupenda? Angekuacha sasa hivi unateseka tena.
Uliondoka kwangu kwa sababu ya kupata vitu vya thamani. Umeshavipata. Unarudi tena kwangu kupata nini?
Zungu, yaani usichokijua ni kwamba mimi nilienda kwa yule mwanaume, sio kwamba labda nilikuwa nampenda kutoka moyoni, hapana. Mimi nilienda kwa sababu ya kitu, lakini alichonifanyia.
Kama ulienda kwake kwa ajili ya kitu, basi dhahiri shairi ulikuja kwangu pia kwa ajili ya kitu. Ina maisha hamna mapenzi. Hivyo sihitaji mapenzi na wewe.
Kwani Zungu, mimi awali na date na wewe nilipata nini kwako?
Sitaki kujua zaidi ya hapo. Tafadhali naomba uende. Tafadhali naomba uende. Naomba utoke. Kuja kutuharibia siku zetu hapa, tunapigika hapa, mnakuja mnatuchanganya changanya siku.
Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu wangu wa mali feki, angekwepo mama angeshitaki. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi.
Unajua humu ndani, yani kama naendelea nikiendelea kukaa masaa haya na kuwa mzungu.
Maumba.
Ndio mimi Maumba. Unasemaje?
Kwa hiyo kilichokufanya wewe uniache mimi ni huyu malaya wako?
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa unamuita huyu malaya, unanikosea na mimi. Huyu sio malaya. Malaya ni wewe. Huyu sio malaya, malaya ni wewe.
Tena point of correction. Mimi sio malaya. Malaya ni wewe ambao unajipitisha pitisha mbele za wanaume za watu.
Alafu mbona unahangaika sana wewe demu? Yaani umeniharibia kwa Zungu, umeona haitoshi. Kumbe ndo chanzo cha wewe mwanaume kuniacha mimi, si ndio?
Tena nikwambie, kwa Zungu uliweza kuniharibia, ila ukijaribu hapa binti, kitu nitakacho kuja kukufanya hamna rangi ambayo utaacha kuja kuiona katika hii dunia. Sijaribu kuingia kwenye anga zangu.
Alafu hivi wewe ulikuwa unajua kama vile unavyokuwa unavifanya mimi sijui au mimi siumii? Kama una nyimbo unataka kuniimbia, hebu niimbie leo nisikie. Maana kila siku unanisumbua wewe, nina nyimbo, nataka nikuimbie, uisikilize, leo niimbie.
Sawa, lakini usinicheke.
Hamna, mimi sicheki. Wewe niimbie nyimbo nisikilize. Na kama nzuri, mimi nakuahidi. Mimi naisimamia, na rekodi mwenyewe, na shoot mwenyewe video, tunaingiza kwenye network, unapata hela. Niimbie. Nakusikiliza. Be free. Kuwa huru, imba, nisikilize vizuri, yani nijue hii key, hii sijui nijue ni verse, nijue ni chorus, imba na kusikiliza.
Tulianza jana na bado tukafanya usiku na mchana, na bado tunapendana, tunapendana. Sauti yako yanitoa vipele vya ngozi, nikiwa nawe miguno mideko chokozi, wanaojaji kuachana kwa huyu siwezi, na wataongea sana, mimi na wewe kuachana, kuachana.
Acha basi. Ni nyimbo nzuri, nimesikiza kidogo. Hii ni verse ya kwanza ya pili.
Ya kwanza.
Lakini ni nzuri. Yaani kama siku ukija studio pale tutaitengeneza vizuri and then tutairekodi, tutaisikiliza. Sitoweza kuiruhusu kuiachia mpaka kwanza niisikilize nijiridhishe mwenyewe binafsi. Ikiwa vizuri tuna shoot video, tunaipeleka. Mbona upokee simu?
Kweli? Achana naye.
Okay, sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi, jitahidi kwenye mazoezi. Ifanyiwe mazoezi vizuri, iimbe vizuri, ikae.
Sawa.
Ikikaa tunakuja tunairekodi. Unaelewa? Mpokee simu.
Achana naye bwana, atanipotezea tu muda.
Pokea simu. Nani kwani wewe?
Ni marafiki tu.
Mpokelee basi kama rafiki.
Achana naye kashakata.
Kweli ni rafiki. Mimi nilikuwa najua kila kitu, lakini nilikuwa nakuangalia tu.
Lakini kila kitu kina mwisho. Nimeshindwa. Alafu kama huyu malaya au sio malaya au iwe kuna vitu vyake unavijua ama mimi navijua, lakini mimi sijali. Mimi ninachojua kwamba ananipenda, ananisikiliza, ninachomwagiza anafanya, hivyo vingine mimi sijali. Mimi najali hivyo tu kwamba tunapendana.
Yaani ungemjua huyo mwanamke wala usingejimaliza unavyojimaliza.
Mimi sijali kuhusu hilo Emi. Baby, naomba niende kazini.
Pole.
Alafu Emi, nikwambie kitu kimoja. Kama kurogwa mwaka huu utarogwa. Atakuroga huyu. Atakuroga Emi huyu. Wewe endelea kumfuata fuata.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Zungu, najua utashangaa sana ujio wangu mimi hapa. Na utashangaa sana kwa nini nimekuja kistaarabu hivi. Kwa yote yaliyotokea.
Kweli nilijua lazima utakuja kwa sababu nilishakwambia jambo hili, ukisha kujua utaona kwamba sina hatia.
Ila nimekuja kuomba msamaha wangu wa dhati. Najua nimekukosea sana. Najua nimekuumiza sana, nimekufanya uonekane mtu wa ajabu. Ila nilikuwa naomba unisamehe.
Haina haja ya kuniomba msamaha kwa sababu ulikuwa hujui chochote kilichotokea.
Zungu, mimi siamini kama umenisamehe msamaha wa dhati kabisa kutoka moyoni. Kwa jinsi nilivyokuwa nakufanyia na kufukuza na kufanya watu wakuone mtu wa ajabu sana. Ila mimi namshukuru sana mtu aliyekuja kuniambia ukweli. Ni mtu aliyeshuhudia kila kitu kilichoendelea ile siku. Ndio alosababisha mimi nikajua ukweli wote, na ndio maana niko hapa kuomba msamaha.
Ni nani?
Mimi aliyeniambia ni yule mama wa matakataka. Anadai kwamba siku ya tukio alishuhudia kila kitu. Na alikuja kuomba hela ya taka, lakini alikuulizia. Nikamwambia kwamba nimekuondoa nyumbani kwangu. Aliumia sana. Akaniambia nikutafute popote ulipo, nikuombe msamaha. Naomba unisamehe.
Sikufikiri kama itakuja kuwa hivi, na sikudhani kama tena utarudi katika maisha yangu kwa jinsi nilivyokufuata na ulivyopokea msamaha wangu. Sikudhani kama itakuja kuwa hivi, lakini yote na yote nafurahi tena kuwa umerudi.
Zungu, ukiniangalia machoni kwangu unaona nini?
Naona upendo,
Hicho tu.
sio upendo tu, mwanamke jasiri ambaye anajua nini anafanya. Ndio maana mama kuja hapa leo.
Nakupenda sana Zungu.
Nakupenda pia.
Zungu. Ina maana unione au dharau?
Unataka nini?
Ukimya wangu usizani labda nimeshindwa. Ndio kwanza unatibua hasira zilizojificha kwenye moyo wangu. Nimekuja hapa na mambo haya. Nahitaji uchague hili. La kwanza, urudiane na mimi. La pili, uchague la kwanza.
Yote sitochagua na sitofanya hata moja, ila nataka nikwambie, mimi ni treni, Na atakayepita katika barabara yangu nitapita naye, na kesi itakuwa ya mtu alipita katika barabara yangu.
Mchezo ndo kwanza unaanza, alafu hauhitaji hasira. Tuweke mpira kati, tujue mshindi ni nani.
Olokutuma tobigamba leve ologobayo gamba bingi. Olokutuma karibu.
Asante mganga. Mimi nimekuja na
Kabla hujaongea nishajua. Je, uko tayari kufanya unachotaka ukifanya?
niko tayari mganga.
Sawa sawa. Uko tayari?
Yaani mganga, mimi niko tayari.
Uko tayari? Sawa sawa. Sawa. Nakupa dawa. Unakwenda kuifanya, lakini hakikisha anayekwenda kuiruka ni mwanamke.
Sijakuelewa.
Namaanisha nakupa dawa ukamwage mlangoni. Lakini avuke mwanamke.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa sawa. Olokutuma tobigambale ologoba, lakini kwa nini unataka kufanya unachotaka kukifanya?
Yaani mganga, mimi yule mwanamke kwa zungu nilimwachia, lakini kwa huyu yani amepita katikati ya njia yangu.
Ndio.
Niache tu nifanye ninachojisikia.
Sawa sawa. Familia.
Nimedhamiria na kama dhambi niipate tu.
Sawa. Mimi ndio akada, umefika. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Sawa sawa. Nakupa dawa. Hakikisha nakuonya. Ukishindwa kufanya hii kazi, ukifaili usirudi. Hii ndio dawa ya mwisho. Umenielewa? Sawa sawa.
Nimekuelewa mganga.
Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Usiogope. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Hii hapa. Pokea. Hakikisha unaimwaga kwenye mlango. Ukianza kulia kuja kushoto. Airuke mwanamke.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Ukikosea usirudi. Sawa sawa, unaweza kwenda. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Olokutuma tobigambale ologoba yogamba bingi. Olokutu.
Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mapenzi joto navua shati. Liwalo na liwe, liwalo na liwe, liwalo na liwe, mchezo wa mapenzi tena sitaki.
Sasa nifungue hapa, itakuwa amani kidogo. Huku sawa.
Sawa. Vipi? Zungu. Kwani una shida gani? Zungu, kwani vipi? Kwani una shida gani Zungu? Zungu.
Zungu. Zungu. Zungu. We Zungu. Zungu amka. Zungu amka. We Zungu. Zungu. Zungu amka. Ameanguka tu.
Zungu, Zungu.
Zungu amka Zungu. Amka Zungu. Zungu amka Zungu. Zungu amka Zungu. Laiti niko hapa. Zungu amka, laiti niko hapa.
Mimi sikupanga hivi, sikutaka hivi sasa. Kwani imekuwa hivi?
Zungu amka, Zungu. Zungu, mimi utaniacha na nani mwenzako?
Umefanya nini? Mimi sikutaka hivi bwana.
Moyo wangu tu mikutona nisumbua, ni mapresha juu, kuwaza na kuwazua, ni mapenzi tu mwenzako ananisumbua, da mwingine du natamani kujiua. Sawa, haunipendi na mapenzi yako ya kupritendi, we ubavu.